Mkongobaki wana manunguniko makubwa. Mkongobaki wametengwa. Mkongobaki hakuna anayeikumbuka. Mkongobaki, maumivu ya Mkongobaki hakuna ambaye anaweza kuwasikiliza, iwe wilaya, serikali, wala Chama cha Mapinduzi, wala mkoa. Wote wanafikia Ugera kupigiwa vigelegele, sehemu yenye shida hawafiki. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimejiandaa nikijua kuna shida kubwa, na wale waliozoea kula fedha za wananchi leo hapa zitamwagika. Hicho ndio kilichonileta mimi, sio mtu wa kulembalemba. Kwa hiyo mtendaji au wakata wa kijiji aheshimu na alinde mkutano huu kama anavyoagizwa na jeshi la polisi wilaya, mpaka ninavyotaka. Kama nitaka nihutubie saa moja, nitahutubia mawili. Kwa hiyo nimewatambulisha hivyo mjue nipo imara. Yawezekana mlikuwa mnasikia kwenye redio tu, mimi ni jembe kweli kweli. Mlipokuwa mnaiona Chadema watu wanakimbia Njombe mjini, hata t-shirt ya CCM huwezi kuvaa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata na mwenyekiti wa jimbo, toka nimeondoka ndio hivyo. Sasa nipo kwenye chama hiki, tutawang'oa CCM wilaya nzima, kwa sababu wametudhulumu kwa kutosha. Kwenye shida zetu hawatusikilizi. Baada ya maneno hayo, nimesikia kuna kikundi wanataka walete burudani.
Wananchi wa Mkongobaki alichanga michango, wananchi wa Mkongobaki alichanga michango kujenga kituo cha afya hapo Baba leo tunaambiwa hiyo ni laana, hiyo tunaambiwa hiyo ni laana. Tuna kilio, tuna kilio, tuna kilio, tuna kilio, tuna kilio, na nguvu zetu.
Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Malonge, Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Sampamba Roma, waheshimiwa sana wajumbe wananchi wa kata ya Mkongobaki, na washukuruni sana kwa ukarimu wenu. Nye bakamwene mwidaliha, asante sana. Na wiwa la kuongea, kwa bahati mbaya sana nilizaliwa kuwa na machozi ya jirani sana, mtanisamehe. Mkongobaki mmeimba vizuri, mmechangamka, lakini ukweli Mkongobaki mnahuzunika. Nimeongea na viongozi wangu wa kitaifa, nimeongea na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, nimeongea na Bwana Mheshimiwa Ado Shaibu, nikaongea na viongozi wangu wa mkoa. Nilivyosema sababu za kutaka kugombea jimbo la Ludewa, kuwaongoza Ludewa, moja ya sababu ambazo ziligusa sana ni Mkongobaki. Mkongobaki mmekuwa yatima. Mkongobaki mmekuwa yatima. Mkongobaki hamna diwani. Mkongobaki hamna uongozi wa kijiji. Nafahamu kinachoendelea hapa chote, najua kila kinachoendelea. Mkongobaki ni watu wanaopenda sana maendeleo. Mkisema kuna jambo mnatoa. Mkongobaki mlikuwa na miradi ya vijiji, miradi mikubwa ambayo vijiji vingine havipo kwenye kata hii. Miradi ile imeisha na leo hamna chochote. Kwenda kule kuwafurahisha. Mkongobaki tunataka elimu sasa hivi. Kituo cha afya kinaweza Kija kama kuna msomi atanesa toka wapi? Tunataka saa hizi, na nitatoa ratiba hapa. Na leo Mkongobaki tutatoa tamko la watu wa Ludewa, tamko la watu wa Ludewa kwa niaba ya wanaludewa tutatoa hapa, na naomba mshikilie. Ndugu zangu, nitaweza kuongea mambo mengi. Nimetoa kitabu hiki. Kitabu hiki ukikisoma thamani yake unaweza kuuza hata 200,000, lakini isifike. Kitabu hiki nimefanya research, uchunguzi wa kutosha kwenye maeneo yetu. Nimejiridhisha haya mambo yaliyo mengi yanatuhusu sisi. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nimeelekeza vijiji lazima vijiwezeshe. Vijiji vingi vinategemea migambo. Na hata mgambo ukiona kama huna hela ya mtoto kwenda kusomesha shule, unajipendekeza kwa mtendaji, kamkamate Mandela, kamkamate fulani. Tunataka ACT Wazalendo ikiongoza hapa, mwananchi anakosa la usafi aitwe, aelekezwe mara mbili mara tatu. Vijiji vijiwezeshe, viwe na miradi badala kutegemea kukamata watu ndio viendeshe vijiji. Chama cha Mapinduzi havijaweza kuleta miradi. Miradi tuliyobuni sisi hapa imeisha kama tulikuwa na miti na mambo mengine. Michango yetu tukiibiwa na kijiji, serikali ya wilaya haiji kusikiliza mnalia nini. Serikali ya mkoa haiji kusikiliza wala Chama cha Mapinduzi. Lakini Mkongobaki tunayo hoja ya msingi. Ndio maana narudi nasema kwa kule Arusha, mtoto anapokwenda shule ya msingi darasa la kwanza, nilienda kule Namanga mpakani na Kenya kule, nikafika kwa mwalimu wangu, mimi kwa nafanya ni daktari, nilikaa wiki moja. Mshahara wa mwalimu anayelipwa shule za kaskazini si mshahara anaolipwa mwalimu wa huku nani Ludewa. Wanalipwa pesa nzuri. Shule ambaye ana shule nani, jengo la mwalimu analoishi mwalimu wa Arusha, Ludewa hakuna mwalimu hata moja serikali imemjengea. Shule nzuri. Mwanafunzi anapokwenda, samani nikuombe mtoto wangu, njoo, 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 wewe mwenyewe njoo. Mnamwona mwanangu huyu, unampeleka darasa la kwanza mtoto kama huyu na kabegi, serikali inaenda kumubadilishia nguo za shule, kitanda, godoro, blanketi na chakula. Utamkuta likizo tu na hizi nguo. Serikali hii, shule za msingi hizi sio private. Nikamuuliza mwalimu, nasema kweli? Nasema serikali. Shule zipo nyingi. Karudi pale. Kwa hiyo mpaka anamaliza darasa la saba mtoto serikali inagharimia chakula na malazi na kila kitu. Arusha, Mwanza, kwa sababu kuna upinzani, wanapiga kelele, wanajipendekeza kwa wananchi. Sisi ukisema hali hiyo, sema kule shida yao ni t-shirt tu, hamna shida. Serikali inapeleka sehemu ambayo wanapiga kelele. Yaani kama hali huyu hawapeleki. Njombe pamebadilika kwa sababu ya kelele zetu sisi kina Saga Saga, hapakuwa hivi. Wakajipendekeza, tukagundua wanakimbilia vijijini. Tunakuja huku sasa mpaka wang'oke tu. Na kuing'ang'ania Chama cha Mapinduzi ni kung'ang'ania matatizo. Kwa hiyo kabla sijaendelea sana, naomba kitabu hiki mniambie nimkabidhi nani, wananchi wapite kusoma, mtu mwaminifu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ningehutubia humu kitabu kimemaliza. Lakini naomba sasa kwanza mniambie nimkabidhi nani. Asante. Asante. Hiki mtasoma kama Injili kijiji kizima. Lakini niwafurahishe kitu kimoja, kama nitawakwaza basi. Nimepiga nielekeza Mkongobaki, tunataka ACT Wazalendo iongoze kijiji. Tunaomba kati ya mtu fulani na mtu fulani au mwenyekiti wetu. Haki ya Mungu mimi simfahamu. Si ulimtaja niache? Mtaje. Sio nikamsababisha matatizo. Pengine mwoga. Na waliopiga wengine siwafahamu, na waapia ya Rabbi kabisa. Wamesema hatutaki aende kwenye masisi ya huko tunanyaswa. Huyu mtu ni mtakatifu, mcha Mungu. Wanambembeleza kila siku, wanajikatalia. Nikasema ni nani? Wakataja jina. Nikasema Mkongobaki muda mrefu na wafahamu akina Mandela, akina Ngota na akina nani. Wengine siwafahamu.
Mtoto wa Bokolo Simunyuge katekista, tunataka tuongoze. Mimi simfahamu jamani, kama yupo nimsalimie kwa kweli. Naomba kama yupo nimsalimie. Moyo wangu utalizika sana kama yupo. Naomba aje nimuone tu jicho. Amesema ni katekista. Mmoja ya watu waliopendekezwa ni watatu na huyu ametajwa. Kama yupo naomba nimsalimie. Yupo? Yupo jamani? Basi mwambie wananchi wa Mkongobaki wamempenda na wamesema sijaribu kugombea chama kingine, aanze kuanza kuwaandaa wajumbe 25 ambao watamzunguka kwenye serikali yake. Mimi Dr. Saga Saga Mhagama natoka Ugera. Mwezi unakuja nitahamia, nitakuwa hapa. Nataka kushiriki matatizo yote. Tukiumwa tuuguzane, tukifa tuzikane. Na waahidi mwezi wa 10 mkiniletea mwenyekiti kutoka kwenye chama changu. Kitabu kimeeleza habari za chakula, mtoto mpe kijiko tu. Hicho achana, nimeshaeleza. Jamani ndugu zangu, haya mambo yanawezekana. Hatuwezi kufanya siasa tu bila kugusa maisha ya watu. Tarehe 5 nitakuja, tarehe 5 au 8 yule mjumbe atakuja kumaliza deni aliloliacha, maisha yaendelee. Sio kama tunaelewana ndugu zangu, lakini tumekubaliana. Haya, huyu mtoto wa Bokolo Simiyu mniambie tufanyeje jamani? Anakubalika si ndio? Tuanze kumwambia si ndio? Mkamwambia wenyewe, mwambie Saga Saga amesema kwenye kitabu hiki moja ya mambo ambayo atazingatia, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Chakula kikija mahindi hapa kitakuwa salama, zitakuja gunia za kutosha. Uzuri wake wanafunzi hapa ninazo details zote, wapo kama 320 pamoja na wachekechea sio awali. Kwa hiyo ni swala dogo sana, tunalimaliza. Sasa kuna shida zingine, tulime chakula. Inapofika wakati wa masoko hakuna weza kutafuta masoko. Mwaka uliopita wananchi wamepata shida sana. Mbunge lazima uwe na akili ya kujiongeza. Huwezi ukashinda piga kelele tu. Tafuta wahisani, nenda Malawi, nenda Zambia, nenda kokote kwenye njaa, ongea na ubalozi wa maeneo hayo. Mimi Ludewa nina mahindi, ununue kwangu napata kibali, tunanunua mahindi ya kutosha. Hiyo ndio akili ya Saga Saga na chama chake. Kwa hiyo baada ya kama chama changu kitanipitisha, uwezo wa kupambana na Chama cha Mapinduzi nao, kama watatembea kwa mguu na mimi nitatembea kwa mguu, kama atakwenda na bodaboda nitakwenda na bodaboda, wakitumia gari nitatumia gari, wakiruka angani naruka angani. Nawaambia hawatoboi safari hii. Nimejiandaa na wathibitishia, msione hapa, nimejiandaa kulibeba jimbo kabisa. Tunataka ukombozi, ondoweni shaka, nipo imara, nipo imara na msiogope kabisa. Kama kana shaka shaka, hakuna shaka, nimejipanga vizuri. Kwa hiyo ninawaomba nipeni serikali za mitaa watu wazuri kama mliowasema, mimi nitakwenda nao, nitawaelekeza. Lakini lingine, ningependa kuona kama kuna mwananchi yote aseme hoja za hapa ni nini, kama yupo jasiri. Nimefurahi kuna kijana nasikia alifunga ofisi, kama yupo hapa nimuone, nimshike mkono. Wale walioshika wanajitambo, hao ndio wazalendo, wale ndio wazalendo kama wapo. Sasa ndugu yangu,
Sisi kimsingi tunakuunga mkono. Karibu sana Mkongobaki, upambane, tupo mbele yako.
asante sana kushukuru. Kwa hiyo mnaweza kufunga ofisi. Huyu ndio mzalendo. Nitatuma zawadi yake kwa kiongozi wa kikundi kabla ya Ijumaa ifike, na wananchi waseme amepata zawadi gani. Tunataka wazalendo kama hawa. Wananchi walinipigia simu na ole wake wangekufunga, wangekufunga wale wezi wanaokutishia, wangepata cha moto. Ndio maana leo tukija hapa matumba yanawaka moto, huu mkutano kuna watu wanaumia. Sio kama tunaelewana ndugu zangu.
Sikiza mama huyo. Mama wamsikize.
Asante mtangazaji. Wana Mkongobaki, Tunakupokea kwa mikono miwili. Kama sera zako zitakuwa ndo hizi unazozisema, ndo matendo yako yatakuwa ndo haya. Baba, karibu Mkongobaki.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Maiki ni moja. Sasa naomba niseme mambo machache ya msingi sana. Niombe
Unajifanya mtu wa dini mchana, usiku kidimbwi unagombania mabwana. Unajifanya hujatumika msichana, sani umechomeka sabona ijabana, oya we wema mbona ijabana, oya we kumbe kwa nyuma unajifanya fundi wa kanga, unapenda mashehe, kujifanya dogo janja kama hujabale. Kumbe wewe na mimi watu wale wale, kwa ukimganga wako makosa wangu watandale wewe mchawi tu kama wachawi wengine. Oya wewe ni mwana tu kama mwana wengine.
Asante sana, shukuru. Amina, amina, asante sana, shukuru. Asante sana. Asante.
Watu wako wamechangamka.